Kimara jijini Dar es Salaam, moja kati ya vituo vinavyoshuhudia wingi wa abiria wa mabasi haya yaendayo haraka, hasa nyakati za asubuhi. Watumiaji wa usafiri huu wanasema wanalazimika kukaa kituoni kwa muda wa hadi saa 3.
Usafiri ni mgumu balaa, watu wanadondoka vituoni. Unaweza kukaa kituoni kuanzia saa 1 mpaka hadi saa 3. Yaani hata kama ukifika nyumbani unaweza kugombana na mwenzako kwa sababu ya muda umechukua mrefu sana. Sasa tunaomba labda tujue kampuni kama labda inachoka, tupate kampuni nyingine ili tupate usafiri.
Unakuta watu wamejaa kituoni, alafu magari yanakuja, unaona kabisa ameshashusha abiria, anatakiwa apakie abiria alafu ndio aondoke. Lakini yenyewe unakuta yanakuja, yakishashusha abiria yanaondoka, yani empty.
Magari shida, ni shida kweli kweli asubuhi. Lakini kama watarekebisha hilo tatizo haina shida.
Kufuatia kero hiyo, mkurugenzi mtendaji UDART John Mguya amesema kuna uhaba wa magari kutokana na magari mengi kuwa mabovu na vipuli vingi ni vya kuagiza na vinachelewa kufika.
Kwa sababu hizi gari ni mpya, hatuna vipuli vingi vya hapa kwa hapa Tanzania. Mara nyingi tunaagiza kutoka nje na uagizaji wake unachukua muda kidogo, siku 40 mpaka 45 saa nyingine kutoka China mpaka vifike huko. Hilo ndio tatizo kubwa la kutokea breakdown kila wakati. Lakini sasa hivi tumeshaagiza vifaa, vifaa viko njiani. Tunategemea hii hali kuimaliza muda sio mrefu, kama tulivyopewa na regulator mwisho wa mwezi huu, nadhani tutaweza kuiweka kwenye hali iko vizuri.
Mtendaji mkuu wa DART Ronald Rwakatare amezungumzia kauli hiyo ya UDART na kuagiza kukamilisha uingizaji wa vipuli ili kutatua kero ya uchache wa mabasi.
Kawaida kila siku anatakiwa atembee mabasi 126 ambao ni asilimia 90 ya mabasi yote walionayo. Kwa sababu asilimia 10 huwa ni reserve, kwamba mengine anatengenezwa, mengine anakaa standby kwa ajili ya tukio lolote la dharura. Sasa kati ya hayo mabasi ambayo anatakiwa kuwa barabarani, imekuwa bahati mbaya mabasi mengi kwa sasa hivi hali yake sio nzuri, yanahitaji matengenezo. Tumetafakari hiyo hali na tumempa hadi mwisho wa mwezi awe amerejea kwenye hali ya kawaida ya kuwa na mabasi 126 kama ambavyo inatakiwa kimkataba, na tukiwa na idadi hiyo kwa kweli operation huwa zinakuwa nafuu zaidi kuliko hali tulionayo sasa hivi.
Alpha Wawa, TBC.